Jehanamu ni mahala ambapo ama ni sehemu ambayo imetengwa kwa shetani na malaika wake. Jehanamu ni mahali ambapo pametengwa kwa shetani na malaika zake. Mathayo 25 aya ndogo 41. Jehanamu ni habundu hatengwa ha shetani nende lijeshi lyelie ama malaika zake. Kumbe shetani naye pia ana malaika zake, kama na vile Mungu naye ana malaika zake. Sasa mbinguni tulipata kwamba ni pale Mungu anakaa, na Jehanamu ni pale ambao shetani anakaa na jeshi lake. Yaani kila mtu ana ufalme wake. Mungu ana ufalme wa mbinguni, shetani ana mfalme wa Jehanamu. Tusome Mathayo 25 aya ndogo, tuanze na 41.
Mathayo 25 inasema, kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto,
Atawaambia wale watakuwa upande wa kushoto.
"Ondokeni kwangu,
Anayesema hayo atakuwa nani? Mwenye atasema ondokeni kwangu atakuwa nani? Shetani atakuwa Mungu. Ehe.
ninyi mliolaaniwa, nendeni kwenye moto wa milele ulioandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake."
Mungu anazungumza wenye watakuwa kwa mkono wa kushoto, atawaambia ondokeni nyinyi simjui, ondokeni, endeni penye mmeandikiwa. Sasa malaika wote, malaika wa shetani wote wameandikiwa mahala pao ni Jehanamu. Mahala pa shetani ni Jehanamu. Na shetani si peke yake, naye ana majeshi yake. Sasa wakati wa kiyama itafika, Mungu atawaelekeza nyinyi mlio upande wa kushoto simjui, muondoke, endeni kule kwenye mmefanya nini, mmeandikiwa. Sasa shetani na jeshi lake lote Jehanamu. Ujunge sana usije ukawa jeshi la shetani. Na ukiwa jeshi la shetani obviously utaenda Jehanamu. Andiko linasema hivyo. Ufunuo 20 verse 10. Revelation.
Ufunuo 20:10 inasema, naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti waliokuwa wametu. Itarudia. Naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti waliokuwa wametupwa yule mnyama na yule nabii wa uongo. Watateswa humo usiku na mchana milele na milele.
Usikubali kushirikiana na shetani, sababu kazi ya shetani anatanganya watu ili aunde jeshi lake. Baadaye yeye atatupwa motoni na jeshi lake lote na wote wale ambao watakuwa wametanganywa na muovu shetani. Sasa wakati ule wote watakusanywa na utupe motoni. Kuna ziwa la moto. Moto imetengenezwa yenye haishi. Ni moto wa milele na milele. Amina. Kama tuko na uzima wa milele na milele, amina. Sasa huu moto utaendelea siku zote za maisha. Sasa mimi na wewe tujaribu sana tusipatikane kwa upande wa shetani. Na shetani kazi yake anapenda kudanganya watu wa Mungu sana. Na watu wa Mungu wengi sana hawataki kubadilika, hawataki kumkataza wawachane na shetani, wanakubaliana naye. Sasa wewe na mimi kazi yetu ni kujichunga. Enda Mathayo 25 Mstari wa 46. Wewe umetanganywa na shetani? Unakubali kudanganywa na shetani? Shetani asiwahi danganya wewe.
Mathayo 25:46 inasema, ndipo hawa watakapoingia kwenye adhabu ya milele,
Kuna adhabu ya milele. Wale ambao watakuwa wamedanganywa na mwovu shetani wataingia kwa adhabu ya milele,
lakini wale wenye haki wataingia katika uzima wa milele.
na wenye haki watakuwa kwa uzima wa milele. Sasa hawa watu wawili, hii sehemu mbili, ni sehemu ipi ambao unaona kwamba unafaa? Adhabu ama uzima? Uzima ni wale ambao wametii neno la Mungu, wameokoka, wanatofautisha dhambi. Na wale ambao wanaenda kwa jehanamu ni wale ambao wametanganywa, wakakubali kudanganywa, ndio wanaenda kwa mateso. Watu wengine wanasema shatisi mlembe kubula, kula hakuna amani, ni vilio. Watu wa nakuanga kanisa gani hii? Holy Spirit. Ah, papa mlembe kubula, shatisi mlembe kubula, ah, papa mlembe kubula. Mlembe kuho weneyota. Shindu shile ni zikhwiri, bandu khwayola minu nukhulira. Haleluya. Sasa wote ambao watakuwa wamedanganyika na shetani, jehanamu inawangoja. Mimi na wewe tujihadhari, tusikubali kudanganywa na mwovu shetani. Wathesalonike wa pili chapter 1 verse 9. Ninaenda haraka, time yangu isiishe kama sijamaliza, sababu nikimaliza tuna maswali natakana muulize kama mko nayo.
Wathesalonike wa pili 1:9 inasema, wataadhibiwa kwa uangamivu
Wataadhibiwa kwa uangamivu.
wa milele na kutengwa na uso wa Bwana, na
Hao wenye wataadhibiwa watakuwa tayari wametengwa na uso wa Bwana, wataenda kuadhibiwa bila Mungu kuwaona. Yaani uso wa Bwana hawatauona. Uso wa Bwana utafichwa na waende waadhibiwe kwa moto wa milele.
wataadhibiwa kwa uangamivu wa milele na kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa uweza wake.
Amen. Sasa usikubali kutengwa kwa uso wa Bwana. Jaribu sana kuonekana kwa uso wa Bwana. Wanaotengwa na uso wa Bwana wanaenda kuadhibiwa. Usikubali kwenda kuadhibiwa. Amen. Usiishi maisha ya kuadhibiwa. Kuna watu wengine hata washaanza kuadhibiwa na hawajijui. Hawataki kuokoka. Wanapitia shida nyingi sana. Hawataki kumtambua Mungu. Washaanza kuadhibiwa. Siku si ile, ni sasa. Haleluya. Ni nani anataka enda jehanamu? Utiza jehanamu ni vina. Ni nani yule ambayo anaenda jehanamu ama ataenda jehanamu? Zaburi tuanze na 17.
Zaburi 9:17, wadhalimu watarejea kuzimu,
Wadhalimu watarejea kuzimu,
naam mataifa yote wanaomsahau Mungu.
na mataifa yote ambao watakuwa wamemsahau Mungu watarejea wapi? Ibukana, haleluya.
Haleluya.
Watakuwa, rudia hiyo kitu, rudia hiyo.
Wadhalimu watarejea kuzimu,
Sasa watu wale wanaongelea wadhalimu na akina nani? Wale wamemsahau Mungu. Twende.
naam mataifa yote wanaomsahau Mungu.
Plus wale wote kwa mataifa yote wenye watakuwa wamemsahau Mungu watakuwa wakina nani? Wadhalimu. Usikubali kuwa mdhalimu. Kubali kuwa mtakatifu. Olalala libugana.
Yes.
Kunyala kubano nyoli kushinda tangu nianze kuzungumza.
Ndio.
Kuweka kuhusu nini? Tunajifunza kuhusu nini? Wenye wanaenda kule ni wakina nani?
Wadhalimu. Sasa wadhalimu ni watu wale ambao hawajatubu dhambi, wale wa vitina, wale wa masengenyo. Unajua watu wengine ni sharp sana kutengeneza watu, kuwaweka kakurupu na kuanza kuwafit uongo. Wengine wamesomea hiyo sana, wale expert. Yaani wewe mtu tu mzuri umeokoka, mtu mwenye hajaokoka anakuletea ka story ka vitina, unakubali kasikiza, hata unachangia, wewe ni mdhalimu. Alafu unatoka pale unaenda kwa meza ya Bwana, unajifanya sasa umerudi kuwa mtakatifu, ni uongo. Wewe ni mdhalimu tu. Mdhalimu anatuambia kwamba hawezi. Mdhalimu ni yule mtu ambaye hawezi kaa na watu wale ambao wana mawazo na nia na matendo yenye iko mbali na Mungu. Inakuanga kitabu gani hiyo? Mdhalimu. Ni Zaburi 1. Mdhalimu, tutapata huyo mtu hapo.
Zaburi 1 kuanzia 1. Inasema, heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hasimami katika njia ya wenye dhambi,
Hasimami wala haendi. Wala ambao wanaenda kwa maovu, njia yao yeye ameshajitenga.
au kuketi katika baraza la wenye mizaha,
Hata hawezi akaketi nao kwa kuzungumza chochote chenye kitakuwa tofauti na Mungu.
bali huifurahia sheria ya Bwana, naye huitafakari hiyo sheria usiku na mchana.
Ukitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana, wewe si mdhalimu, imetosha. Khune khunyola utseri mushikhalo shishibutso, shibutso shibitina, ibuli mudhalimu. Isemu yo ibere wo yamala khutengwa, ibuli khumukhono mukhali. Ufunuo 20, Ufunuo 21 verse 8. Jehanamu ni wadhalimu, washaanza kuadhibiwa, hawakubali kuokoka, hawamtaki Mungu, njia yao ni tofauti, wanapenda kwa vikao vyenye havifai.
Ufunuo 21:8 inasema, lakini waoga, wasioamini,
Kuna watu wengine ni waoga, alafu kuna wengine hawezi wakaamini, si waaminifu.
wachafu,
Kuna wengine nao ni wachafu, wengine ni wauaji, wengine ni wasinzi, wengine ni wachawi, wale wanaoabudu sanamu
wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote,
nende babeyi bosi
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
linaitwa Jehanamu.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Muliro kwinziayo khunuli muri uli mulala khubandu batsitsanga walishina Jehanamu. Wewe kama ni msinzi wa vitina, wa malaya, kila aina ya dhambi, basi umeandikiwa Jehanamu. Yaani namaanisha kumbe kuna watu wengine walizaliwa tu wawe wasinzi, sababu wasipokuwa wasinzi hawataenda Jehanamu. Aya, kuna watu wengine wanaweza kuwa wako kanisani, lakini kazi yao ni kutafuta wafuasi ili waende nao Jehanamu. Sasa ukiwa ndani ya kanisa, hata ukikaa na mtu umchunge sana, anaweza kuwa na confuse ili uende Jehanamu. Anakuongelesha nini wakati wa ibada? Si ajabu unaweza pata kwamba tuko hapa na mtu mwingine anatilia mwingine stories za ugeni ambao walikuwako Saturday. Ai bwana walulu ribu cheni hapo. Bwana runyama rwale bonde arunyeshi sana. Wale bucheni bukharumata. Na tuko kwa ibada. Akaba wafuasi. Bila shetani ameenda anatafuta wafuasi, hivyo ndivyo wanadamu wengine wanatafuta wale ambao wataanguka nao. Sasa ukiwa kwa ibada kanisani, uchunge sana jirani yako anakuongeleshanga nini? Jirani yako anacheka nini? Unajua kuna mtu mwingine anaweza angalia tu mahali kama hapa hivi na aanza kucheka. Sasa wewe ukicheka na hujui chenye anacheka, wewe ushaungana na yeye jehanamu. Haleluya. Mmenipata? Siku ingine jaribu kuangalia Unaweza kuwa na mtu amesimama tu na anaangalia tu pale, hatoi macho yake pale. Mzee anashtuka. Wewe unafikiria alikuwa anafikiria nini hapo? Sasa wewe akiangalia pale naanza kucheka, na wewe uanze kucheka. Wewe unacheka chenye unajua chenye aliona. Haleluya. Ni wangapi washaonako mtu ako barabarani na anatembea akifanya maneno peke yake tu? Sasa ukiona mtu huyo anafanya hivyo na uanze kumcheka, utajua, utakuwa umejua chenye kinamfanya anafanya mkono yake hivyo. Mwingine anarusha tu mikono huko. Tena mwingine anaongea tu, akifika kwako ndio anapunguza kuongea. Ukishaachana naye anaongea tu kwa sauti. Saa zingine anaongea na wale ambao wako tayari kwenda nao jehanamu. Wanapangana na wewe unaungana nao kwa kucheka. Sasa wewe ujue kwamba sehemu yako iko wapi? Jehanamu. Ufunuo 20 aya ndoko 20, aya ndoko 15.
Ufunuo 20:15 inasema, iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Jina lako lisipoonekana kwa kitabu cha uzima, ujue kwamba jina la wewe tayari ushatupwa kwa ziwa la moto. Wasi uwoyokhale khalutsi mukanisa iwamala khutsiayo. Unajua kwa kanisa tuko na watu wawili. Tuna mtu yule anajua penye anaenda na tuna mwingine ako pale kanisani hajui mahali anaenda. Lakini kila Jumapili anakuja tu. Hata tubu, hawezi omba, lakini kila Jumapili ako kanisani. Jina lake lishaandikiwa wapi? Jehanamu. Hono yanza uhira kweta. Usilete uhusiano na yeye. Kata uhusiano. Kwa ndoa watu wanaishi wawili. Na hao watu lazima wasikizane. Wasiposikizana kwa ndoa utapata hiyo ndoa ina misukosuko sana. Na wakati wanasikizana unapata sasa ndoa imefanya nini? Imetulia. Sasa ndoa kosa kusikizana, tunakuanga na mtu mmoja mwenye ako kwa hiyo ndoa lakini hajatoka kwa mambo ya damu yao. Mtu aina hiyo alikuwa kwa damu yao. Sasa huyu wakati alizaliwa, huyo mtu ameingia ndani yake, sasa ndio anamuongoza. Kanisa, haleluya. Tumepata kitu. Yaani kuli na bandu bandi bukhwisikalitsa bandi. Kuna watu wengine wanafanya wengine kujikua kwa wengine. Boniface simama. Alafu Butiki simama. Kujeni hapa. Nenya uchende nutsie mberi noku. Nibula mulonda lakini mutete. Nibutsi nuhundushira noku. Atwende. Kuna watu kanisani wa aina hiyo. Wako hivyo. Ibulo la ulitsa khunjira lakini mundu ikasi yenu khola shina. Unyola abena ali bulayi uhundushira ukalusha khandi bachache khunduchira bosi. Bakhachaka lihe khubwali. Bena batsali shina. Paka leso ni mucho yule bulayi sana. The way mmejibu nimefurahi sana. Sasa ukiwa ndani ya kanisa, yule uko naye anaenda jehanamu ama anaenda paradiso? Yule uko naye ameandikwa jina lake kwa kitabu cha uzima ama kitabu cha jehanamu? Unaweza judge tu mtu the way ana behave kanisani, unaona huyu anaenda jehanamu, huyu anaenda kwa utakatifu. Jina lake limeandikwa, jina lake halijaandikwa. Hiyo ilikuwa Ufunuo 20 verse 15. Waraka wa Yohana wa kwanza 5:12. Na mwingine angalia Injili ya Yohana 3:18 aruke mpaka 36. Jehanamu. Wale wa kwenda jehanamu ni wengi mno. Hawataki kutubu. Hawezi wakabadilika. Wakiwa ndani ya kanisa, kazi yao ni kuvuruga kanisa, ni kuvuruga pasta, ni kuvuruga viongozi. Wanafanya kanisa kila wakati linarudi tu nyuma nyuma nyuma.
Hawataki kanisa liendelee mbele. Kanisa haliwezi likaenda mbele watu wa aina hiyo wakiwa ndani. Ni watu wagumu sana. Ni watu wasumbufu sana. Mpaka hata wanaenda kwa extent kwamba tunataka tujue sadaka yenye tulitoa ilifanya kazi gani. Mtu wa aina hiyo hawezi okoka. Na alizaliwa kwa damu ya induli, damu yenye haimtaki Yesu. Huyo ni Yuda. Uzuri ni kwamba hajajiandika kwa uso ni Yuda, lakini tabia zake na mienendo zinafanana na Yuda. Soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:12 inasema, aliye naye mwana wa Mungu
Aliye naye mwana wa Mungu,
anao uzima.
yeye anaye uzima. Sasa watu wa aina hiyo hawakuangi na uzima kwa sababu hawana mwana wa Mungu. Hawana mwana wa Mungu ni Yesu. Sasa watu wale ambao wanaleta confusion kanisani na kusumbua pasta hawakuangi na mwana wa Mungu.
Yeye asiye na mwana wa Mungu hana uzima.
Na mwenye hana mwana wa Mungu tunaambiwa kwamba hana uzima. Hawezi kuwa na uzima. Ashajua kwamba uzima wake ushadidimia, anaenda jehanamu. Ibukana haleluya. Yesu itomi. Sasa tuombe sana sisi wote tuwe wana wa Mungu, tuwe na mwana, tuwe na Yesu mwana wa Mungu. Ukiwa na mwana wa Mungu una uzima, hauendi jehanamu. Injili ya Yohana 3 aya ndogo 18, alafu uruke usome 36.
Injili ya Yohana 3:18 inasema, yeyote amwaminie hahukumiwi,
Mwenye ataamini hatahukumiwa, hataenda jehanamu.
lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
Na asiyeamini ajue kwamba ashahukumiwa na lazima aende jehanamu.
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Sababu yenye inafanya aende jehanamu, hakumwamini mwana wa Mungu aliyekuja kutuokoa.
Yeyote anayemwamini mwana ana uzima wa milele,
Na yeyote ambaye anaamini mwana ana uzima wa milele.
lakini yeye asiyemwamini mwana hatauona uzima,
Asiyemwamini mwana hatauona uzima wa milele.
bali ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yake.
Ghadhabu ya Mungu ndio itakuwa juu yake. Shiboko she Nyasaye shilaba khuye. Kwamba kana khuyema Yesu mwana wa Mungu alanyola mukwachi khurula khubina khu Nyasaye. Amen. Ushasoma 36 eh? Wote waliokuwa wataka kuwa jehanamu watahukumiwa kwa muda gani? Bani baba bali jehanamu bakakhala kirumluono shina? Yaani watia mu jehanamu alinyola ri hukumu, atakatiwaje hukumu? Ni lini atakatiwa hukumu? Yaani banda bose watakuwa wanarundikana tu pale, wanangojea tu. Sasa kuna muda ule wanatakana wakae pale wakuje kuhukumiwa. Ndio wanasema wakati mko na mtu tofauti, msijaribu kuapa kwamba sisi tunamalizia mambo yetu mbinguni. Hatutakuwa na nafasi ya vitu vya aina hivyo. Kutengeneza ni wakati unaishi duniani, tengeneza. Hata Biblia inasema tengeneza mambo yako. Nushiri moyo, nushiri hasana. Usitoe ahadi kwamba mimi wewe yangu na wewe tutasameheania mbinguni. Upande gani? Na unajua kule tulijifunza kule tuna rooms tumetengenezwa. Wewe ukienda kule kuna karumu kako. Na unaweza pata karumu kako Amerika na kangu kako Uganda. Utatoka Amerika ukuje Uganda ndio unipate kwa rumu tusameane. Lakini ni rahisi sana kwenda kwako kujia wewe kwa boma yako na nikuombe msamaha. Sasa msamaha ni hapa. Sasa wale wanakuwa wako pale watahukumiwa lini? Ufunuo 14 verse 11.
Ufunuo 14 11 inasema, nao moshi wa mateso yao hupanda juu milele na milele, hakuna mapumziko mchana wala usiku kwa wale wamwabuduo huyo mnyama na sanamu yake, au yeyote anayepokea chapa ya jina lake.
Kumbe kuna chapa litawekwa kwa wengine wale ambao watakuwa wako kwa shetani. Kuna chapa watachapishwa kwa uso wao. Sasa tayari hukumu yao inaendelea tu. Wale ambao watakuwa na muhuri wa shetani, shetani ataamuka na aseme, wewe Stephen, wewe ni wangu, kwa nini muhuri wangu uko nao? Kuja upande hii. Sasa kuhukumiwa hey, kwako sijui. Wewe Daniel, hey, kuja pande hii, kwa nini wewe una alama yangu? Kuja pande hii. Watawekewa alama kuonyesha kwamba wale washahukumiwa na shetani na wamepigwa muhuri, washahukumiwa. Sasa wewe utataka muhuri wa shetani ama unataka muhuri wa Yesu? Kila mtu atakuwa anapita wakiona muhuri yenye ako nayo. Wale wa muhuri wa shetani ndio wale watakuwa kushoto. Wale wa muhuri wa Yesu ndio wale ambao watakuwa na muhuri wa wataenda kwa mkono wa kulia. Hivi no menyanga wenyewe umanye wanyola kale muhuri. Ushapata tayari muhuri. Chapa ushapikwa. Yale matendo unayofanya inaonyesha muhuri ambao uko nao. Kuna mihuri ya shetani kwa washirika tu. Wengine ingawa hawezi ona, lakini Yesu ashajua huyu ana muhuri wa shetani, niachane na yeye. Na wewe mwenye una muhuri wa shetani ukija kanisani unakuwa mtu mbaya sana kwa kanisa, unasumbua. Hautaki kuokoka. Yaani kila kitu ni kama umejua. Tayari ushawekewa hukumu. Funuo 20 verse 10. Mwingine angalia Mathayo.
Ufunuo 20:10 inasema, naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto
Sasa wale watakuwa wamedanganywa na ibilisi wote wataweka pamoja na huyo shetani na wanatupwa kwa moto kwa safari moja. Khu shetani khukata oyo mwitsa muhitsa naye. Shalirikala khuta.
na kiberiti waliokuwa wametupwa yule mnyama na yule nabii wa uongo watateswa humo usiku na mchana milele na milele.
Amina. Murobi wowo na shetani wowo nibitina byobyo mwakharerwa alala mulisibo mumuliro. Miaka chosi ni miaka chosi. Amina. Sasa likanira ni wakati huu. Usipotubu huna time nyingine utatubu. Kuja kwa Yesu kutakuja jinsi vile jicho lako unaliweka kulo tamtamu la harmoni royal. Yesu atakuwa amekuja tip tip, amekuja ameenda, utakuwa umetubu. Sasa wakati ambao tunajiandaa tubu, so that Yesu akija, sijui ni sekundi, sijui ni namna gani, atakuwa amekuja amechukua wake ameenda nao. Khuli balwikaniruri likanira ni 7. Likanira ni wakati unaendelea kuishi. Watakatifu watapaa, watachukuliwa mawinguni. Jinsi vile Yesu alitoka hapo ndio vile atarudi. Sasa wewe ni juu yako kuamua uko upande gani, umetubu, uko tayari. Ndio mnaimbanga kama umekubali twende, kama umetubu twende, uishi na Yesu. Yesu hataishi na watu wenye wanataka wapewe nafasi watubu, ataishi na watu wale washatubu. Yesu hataishi na watu wale hawajafanya msamaha, ataishi na watu walimaliza msamaha wao. Mtu aliniuliza, nilikosana na mtu na nimemwendea mara kadhaa hataki. Wanasema nenda kwake mara tatu. Mara ya kwanza peke yako, mara ya pili mtu mwingine, ongeza mtu mwingine, na hiyo mara tatu. Kama amekataa achana sasa, mizigo ibaki kwake. Bana kubora kuzalito kulinde kwakosana nikabwa zakario. Sasa kama mwakosana nikabwa kario, mbona unarudia kusema mwakosana? Kama iliisha ungetaja neno mwakosana. Mundanyola shambolanga.